Sabu Rashid, ugumu wa mechi unaanzia wapi? Tupate kwanza kimbinu na ufundi kile ambacho kinachozungumzwa kwa wakati huu kutoka kwa kocha Hemed Suleiman Morocco. Anaamini kwamba kuna ugumu kwenye mchezo huu, lakini si ugumu tu, kwa kuwa game zote zimechezwa kwa timu hizi mbili. Mauritania tumemshuhudia akicheza wakati ule na amecheza dhidi ya Madagascar, lakini Tanzania ndio mechi ya ufunguzi ambayo tuliishuhudia dhidi ya kikosi cha Burkina Faso. Tulishinda kwa idadi ya magoli 2-0. Sasa ugumu mwalimu anaamini kwamba unaanzia hapo kiufundi kwanza.
Yeah. Utamu wa hii mechi upo kwenye eneo moja. Ni game ambayo tunaenda kukutana na physical opponent, opponent ambaye ana uwezo wa kubattle kwenye zile duels za chini pamoja na duels za juu. Na tukianza kwenye physical battle ni kutokana pia na morphology ya miili ya wachezaji wa Mauritania. Ukiangalia wana height, wamejaliwa misuli. Kwa hiyo pale ambapo inahitajika ile mipira ya kugombania, basi guaranteed ni wachezaji ambao wana uwezo wa kusupport mpira wa aina hiyo. Ukiangalia mfano kwenye mechi ambayo tulicheza iliyopita, mechi dhidi ya Burkina Faso, moja kati ya challenge ambazo tulikutana nazo ni pale ambapo tulikuwa tunatakiwa kwenda kupambana na Burkina Faso kwenye zile duels za kugombania mipira. Kuna moments kadhaa ambazo ilikuwa ni necessary kutumia matumizi makubwa ya nguvu ambayo is either yangezalisha fouls ama yangepelekea sisi either kupoteza mpira kulingana na namna ambavyo Burkina Faso walikuwa wanaweza kuiwin ile mipira. Kwa hiyo guaranteed ni kwamba kesho tunaenda kukutana na mpinzani ambaye ana uwezo wa kutuchallenge kwenye hiyo engo. Ana uwezo wa kuja uwanjani kwenye zile physical battles akaja akatupa kwenye mpira. Lakini faida ya kucheza na timu kama Mauritania, hii faida itaonekana hasa kwenye eneo moja. Eneo hili ni kwenye progression ya mipira. Changamoto kubwa Burkina ya Mauritania, ukiangalia hata kwenye game dhidi ya Madagascar, ilikuwa ni namna gani ambapo watau progress mpira kutoka kwenye eneo lao la katikati kwenda sasa kulitafuta eneo la mpinzani. Hapo ndipo changamoto yao kubwa ilipo, na ndio maana hata ukiangalia kwenye mchezo uliopita walifanikiwa sana kukaa na mali hasa kwenye lile eneo la katikati, lakini kwenye incidents ambazo ziliwahitaji, kwa mfano game iliyopita alipiga takriban pasi 532. Ni wastani mzuri sana kupiga pasi, lakini changamoto ilipokuwa inakuja kwa upande wa Mauritania ilikuwa sasa ni namna gani wanautoa mpira kwenye phase ya katikati kwenda kulitafuta boksi la mpinzani. Wakawa wanalazimika mara nyingi kutumia long shots, hasa mipira mingi ambayo ilikuwa inapigwa kutoka kwenye eneo la nje ya 18, jambo ambalo lilishindwa kuwanufaisha kwenye ule mchezo. Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana ina struggle kubeba mpira kutoka kwenye ile phase yao ya mwisho, meaning kama Stars kwenye game ya kesho, kwanza atakuwa solid kwenye ile eneo la nyuma, which tumekuwa tukiwa solid kwenye miaka yote. Backline yetu inaundwa na mabeki wawili ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakitengeneza partnership ambayo kidogo imekuwa very stable kwenye ile eneo, meaning tuna uwezo wa kuwa contempt Mauritania kwenye ile eneo. Lakini sasa kwenye zile duels za katikati, faida ambayo tunao sisi, Mauritania anacheza kwenye 4-2-3-1, sisi tunacheza kwenye 4-3-3. Hii 4-3-3 inaweza ikatupa faida kwenye namna ifuatayo: distribution ya wachezaji kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Ukiwa na 4-3-3, it means hesabia Yusuf Kagoma anaweza ka-act kama central defensive midfielder, meaning kwenye partnership ya midfielder eneo la katikati tuna expect kutakuwa kuna watu wawili ambao ni Faisal Salum pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Hapa sasa muda ambao sisi tuna mali, Yusuf Kagoma anaweza aka-act kama spareman ama mtu anayekuja kureceive spare pass. Lakini muda ambao tumeipoteza ile mali, it means sisi sasa dhidi ya viungo wawili wa Mauritania tunaweza tukaongezeka hapo, tukawa tunakaba watu watatu dhidi ya watu wawili wa Mauritania, meaning tuna advantage ya kwenda tena kulicontrol lile eneo la katikati. Nimeanza na ile hoja ya kwanza ya progression ya mpira. Kwa hiyo tuna expect Mauritania kesho atakuwa anajaribu kutengeneza idadi ya wachezaji wengi kwenye eneo letu, kwa sababu kwenye muundo wao wa kiuchezaji tuna expect watu zaidi ya watatu watakuwa kwenye phase yetu ya mwisho kujaribu kutushambulia, meaning kwenye base ya midfield tunategemea kuona Mauritania wakiwa na viungo hamna hamna wawili. Kwenye incidents chache ndio watakuwa watatu. Kwa hiyo hapo kutakuwa mara nyingi tuko kwenye situation ya 3 versus 3 ama sometimes tunakuwa kwenye hiyo faida ya 2 versus 3. Sasa ni namna gani ambavyo tutakuwa tunaondoka na hii faida kwamba wao wakiwa wawili, sisi tukiwa watatu? Hapa ndipo tunatakiwa tuzione tena juhudi za wachezaji kama ambavyo walicheza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Burkina Faso. Pale ambapo unatakiwa kwenda kugombea mpira, tuone tena kwenda kugombea mipira. Ikitokea kuna zile incidents kwamba ni 50-50 balls, sisi ndio tuwe wa kwanza kwenda kuzishinda hizo 50-50 balls. Hapo ndipo faida ya huu mchezo itaonekana. Lakini sasa Tukija kuliangalia eneo la mwisho la Mauritania, ama ni eneo kwetu sisi ni eneo la mwisho, lakini kwao ndio eneo la kwanza, eneo la defense. Faida moja ambayo tunayo sisi, tuna kasi. Mauritania the same to Burkina Faso, hawajajaliwa kasi. Ukiangalia hata miili yao ni miili ambayo ina support ule physical battles, lakini haisupport pace football, mpira wa kutembea kwa haraka, hiyo quick play. Kwa hiyo kama kesho Stars atarudi tena uwanjani, ata impose quick play kwamba kwenye mapana ya uwanja tutembeze mpira zaidi kuliko watu kutembea, I think tunaweza tukawa tuna advantage kubwa tu mbele ya Mauritania, kwamba ni namna gani sasa ambavyo tutaanza kuutilize baada ya kushinda hizo battles katikati, kina Faisal wakishashinda hizo battle, kina Yusuf Kagoma kwenye eneo la katikati, movement za watu kama kina Clement Mzize, movement za watu kama kina Abdul Suleiman Sopu, movement ya mtu kama Idi Suleiman Nado, hasa kwenye hayo maeneo ambayo yatakuwa yanaachwa wazi na wachezaji wa Mauritania, zitakuwa zinafanikiwa kwa asilimia ngapi? Tukiweza kumaster hilo eneo kwanza hapa katikati, ku control mchezo, lakini pia kufanya movement sahihi, I think tunaweza tukawa tuna advantage kubwa. Lakini kwenye factor kubwa kabisa ambayo tunaweza tukaweka mezani, factor nyingine ambayo inaweza ikawa sasa kidogo inaibeba Tanzania kwenye mchezo wa kesho ni hiyo feeling ama atmosphere ya kuwa kwenye uwanja wa nyumbani. I think hiyo ni advantage kubwa sana ambayo sisi tunaingia nayo kesho. Tagi la mashabiki likiwa wengi, I think tunaweza tukawa tuna wachezaji ambao wakiwa pushed kidogo na mashabiki, tunaweza tukashuhudia viwango vyao vikizidi kuwa vya moto, na mwisho wa siku tunaweza tukaondoka na hiyo faida. Lakini tahadhari, tunacheza na mpinzani ambaye at any given time anaweza akacause chaos kwenye upande wetu. Hawana mpira mkubwa sana, lakini mpira wao ni wa kimkakati kama ambavyo mataifa ya ukanda wao yamekuwa akicheza. Ni mpira fulani wa kimkakati sana ambao tukiwa tunafanya makosa si ajabu tukaona Mauritania akituadhibu. Lakini so far advantage ya ushindi kwenye mchezo wa kesho naweza nikaiweka na Stars, na kama ningekuwa ni kwenye issue labda ya prediction, I think ningeweza kwenda na Stars win ama Stars sare.
Okay, tumsikilize kocha hapa Hemed Suleiman Morocco, yeye kwa upande wake kwa nini anaamini mchezo huu utakuwa mgumu zaidi kuelekea hapo kesho.
Mimi nafikiri kwanza tunaangalia mechi baada ya mechi. Nafikiri ndio kitu cha msingi kuliko kitu chochote. Sio tunaangalia, tunajipanga kuhakikisha tunashinda mechi moja baada ya nyingine, sio matarajio yetu kuhakikisha kwamba tunafika mbali kama ambavyo nimesema mapema, na naamini ukweli tuna timu nzuri kwa sasa, tuna atmosphere nzuri kwa sasa, tuna vijana ambao wako vizuri, na nipa nguvu kuhakikisha kwamba tunaweza tukafika mbali. Kwa hivyo sitaki kusema pasi kama wao walifika huko sawa, wakati huo tunaangalia kwa wakati wa sasa. Mimi naamini tukijipanga vizuri na kikosi tulichokuwa tunacho sasa hivi tutafika kama ambao wao wamefika. Kwanza hata mechi ya kesho ni ngumu mno, kama ambavyo mechi iliyopita ni mechi ngumu mno, sababu ni timu ambayo tayari tushaonana, wao wamecheza tumewaona, na sisi wamecheza wametuona. Kwa hivyo wana pointi moja, wanataka kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu ili kujipa matumaini ya kucheza katika stage nyingine. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi upande wa pili kwamba hatujawa na injury yoyote serious injury, madogo madogo ambayo mpaka asubuhi naondoka kwa mujibu wa ripoti ya daktari kwamba wachezaji wote wako fit, tuko kambini. Kwa hivyo inanipa nguvu kwamba tuko vizuri ki physical mpaka sasa hivi na mental tuko vizuri mno, hakuna injury. Wamefika kwenye mashindano maana wamefanya vizuri. Mimi siangalii renki, siangalii ligi yao. Mimi najua kesho tunaenda kucheza na timu moja ngumu, that's why wako hapa. Kwa hivyo sifikiri kama ligi ina make sense sana. Mimi naangalia tunaenda kuface mpinzani wa aina gani. Nafikiri ndio kitu cha msingi cha kukiangalia sasa. As I said before, wamecheza mechi juzi, tumeona wamecheza mechi vizuri, wana discipline katika timu, wana well organized. Kwa mimi nachukulia kwamba tunaenda kucheza na timu ambayo ni ngumu. Nafikiri ndio kitu ambacho sidhani kama wanatoka katika ligi nyepesi. Wamefika aje hapa? Ama wamefika kwa sababu wamefanya vizuri katika mashindano ya qualify, ndio maana wamefika hapa. Kwa hivyo sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kupigana kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunacheza na mtu ambaye amefika hapa, amefanya kazi kubwa.
Anaamini kwamba Mauritania kufika kwake hapa hajafika kwa bahati mbaya. Mechi iliyopita dhidi ya Burkina Faso, TAIFA Stars tulishuhudia vitu vingi sana kimbinu na kiufundi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo viligusiwa hapa kwenye tathmini Jumapili wa kanda ilizungumziwa issue nzima kwamba uthubutu wa wachezaji, ule utayari, the way walivyojitolea.
Yeah.
Maana ukiwa na ile njaa, una njaa ya mafanikio, lazima uoneshe nguvu ambayo ilikuwa imeonyeshwa ile siku.
Yeah.
Inawezekana ilikuwa ni mechi ya ufunguzi. Je, kile kitu tunaweza tukaadapt kikawa endelevu kuelekea mpaka mechi hii? Maana mentality ya sisi tulio wengi tunaamini tayari Stars ashafuzu kwa nature ya kundi lilivyo, wapinzani tulionao, lakini pia performance kwenye mechi ya ufunguzi.
Okay.
Kiufundi hapa kazungumzia na mbinu Wakanda. Nini mtizamo wako?
Na nafikiri kuna mitazamo inatofautiana. The way ambavyo benchi la ufundi wana picture mwenendo wa hizi mechi kwenye kundi, sisi kwanza na mpinzani ambaye tumecheza naye na wapinzani ambao tunakwenda kuwa face na wengine ambao tutawaface katika mchezo wa mwisho. Jinsi ambavyo benchi la ufundi wana picture ni tofauti kabisa na mashabiki wengine huko na Watanzania wengine, the way ambavyo wana picture. Inawezekana Tanzania au mashabiki wakawa wana picture hivyo kwa sababu wameziangalia hizi mechi wakawaona wapinzani, mfano mechi ya Madagascar na Mauritania, the way ambavyo walikuwa wanacheza, alafu wakaja wakarejea performance ambayo tuliionyesha kwenye mchezo dhidi ya Burkina Faso, ndio ikawapa taswira ya kwamba kama Burkina Faso kuna namna fulani ilitusumbua hasa kipindi cha kwanza, lakini tuliweza kumcontain na tukapata ushindi. Itashindikana vipi dhidi ya hawa wapinzani ambao kila mmoja kuna eneo ambalo ameonyesha zaidi udhaifu? Nilikuwa naangalia ile mechi ya Mauritania na Madagascar, kuna mtu nilikuwa nimekaa naye
Ile nani wamaliza pungufu.
nakumbuka ilikuwa dakika 29, nikamwambia hii mechi haiishi bila kadi nyekundu. Hazijapita dakika 10, dakika 39 wanapewa kadi nyekundu Madagascar.
Na Roha Simu.
Ni kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo ukiangalia eneo ambalo inawezekana wao wakawa wako bora zaidi kutuzidi sisi, na inawezekana si tu hawa Mauritania, inawezekana ikawa ni wapinzani wote ambao tuko nao kwenye kundi. Hata Madagascar ukiangalia the way ambavyo wanacheza, wako very physical. Aina ya game ambayo wanaicheza, wanapenda sana kufika kwenye miili, na ndio maana ulikuwa unaona jinsi ambavyo walikuwa wanapigana viatu ile mechi dhidi ya Madagascar. Kwa hiyo kwangu naamini sasa hivi jinsi ambavyo benchi la ufundi wanazipicture hizi mechi, wanazipicha kwenye namna tofauti. Unajua brain ukiwa unacheza game hizi za makundi ni game za kimkakati sana. Tournament yoyote ile ambao wanacheza game za makundi, utakuja kucheza game za knockout stage inachezwa kwa mkakati. Na ndio maana ukiangalia mechi ya mfano wa mechi ya Kongo dhidi ya Kenya. Kongo kacheza mpira mzuri sana, kafika sana. Lakini jinsi ambavyo Kenya aliingia kwa mkakati, akamaliza mchezo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili akajua jinsi ya kuimeza ile game, kumeza mashambulizi, game ikaishia pale. Sababu at the end of the day hakuna ambaye atakuja kuangalia umepiga pasi nyingi, si umefika sana, si umefanya nini, mwisho wa siku kitakachokuja kuangaliwa ni kitu ambacho umekipata. Na kwangu pia naamini plani ambayo tulitumia dhidi ya Burkina Faso inawezekana kwangu kwa jinsi ambavyo naipicture isitoke sana nje, kama plani ambayo yani isitoke nje sana na plani ambayo tutaitumia pia dhidi ya Mauritania, kwa sababu ni aina fulani ya wapinzani ambao kuna eneo ambalo wanashabihiana. Na plani hii ambayo naizungumza ni ipi? Ukijaribu kuangalia magoli ambayo Stars waliyafunga kwenye mchezo dhidi ya Burkina Faso ni kama yanafanana. Yaani jinsi ambavyo yalitokea au jinsi ambavyo yalitengenezwa yakafungwa, kuna mazingira yanafanana. Na ni kwa nini? Kwa sababu aina ya wapinzani, mpinzani kama Madagascar, mpinzani kama Burkina Faso ni aina ya wapinzani ambao wana enjoy kupress muda wote, kwa sababu wana energy na hiyo nguvu pia si ipo. Yani physically wako fit, kwa hiyo wana enjoy kupress. Kwa hiyo ukishacheza na mpinzani wa namna hii, mpe wakati, mpe wasaa kukupress yeye, mwambie njoo ni press. Na kukupress huko ni kupi? Unaweza kuta kuna nyakati ambazo Faisal yuko na mpira au Mudathiri yuko na mpira, haangalii option ya kupasia mbele, hata kama anamuona labda Mzize yupo kwenye eneo ambalo yupo free kupokea mpira. No, anapiga pasi kwa Kagoma, Kagoma anapiga pasi kwa Ibra Baka. Kwa nini? Kwa sababu anajua unawavuta, si wanatoka, wana maana kadiri unapopiga zile back pass, wanaamini tu karibu zaidi kukunyang'anya mpira na utakuwa upo karibu na lango lako, kwa hiyo tutakufunga. Then at the moment tu amefika kwenye eneo lako, unachagua sasa upande ambao unajua, sababu mpinzani huwa anachagua upande wa kuja kukupress. Kwa mfano ukiangalia mchezo wa juzi, the way ambavyo tulikuwa tukipiga back pass, upande ambao wanakuja, then mahali inahamishwa na mia upande anaocheza Zimbwe. Sababu huo upande sasa sisi ukiangalia wachezaji wetu wengi inawezekana physically wasiwe good enough, lakini kasi ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo unakuta sasa tayari mmeshapiga back pass, mmevuta wachezaji labda takriban watatu wanne kwenye eneo lenu, then at the same time mnakuja mnatani, mnageuka mnaenda kwenye eneo lao, inakuwa ni ngumu kuwafikia kwa sababu wao hawako na hiyo kasi, inakuwa ni rahisi kufika. Kwa hiyo kwangu naiona hiyo ni plani nzuri ambayo utakwenda nayo, kwa sababu ukicheza na mpinzani ambaye hayupo na kasi, jaribu kumuexploit kwenye ile eneo ambalo ni madhaifu yake, kwamba kuna nyakati mvute aje kwako. Then ukishatani pale wewe una kasi, ukigeuka yeye ni ngumu sana kuweza kupesi na hiyo kasi ambayo upo nayo. Lakini kwangu bado naamini morali kwa wachezaji ipo vile vile, na kwa sababu ujue kuitafuta mentality ya ushindi inawezekana ikawa ni ngumu kuliko kuiendeleza mentality ya ushindi.
Ipo vile vile. Okay. Okay, kabla sijaja kwako Imani, Wakanda, wakati tunazungumzia hapa issue nzima ya ubora wa Mauritania na udhaifu wake, ubora wa Tanzania pia na udhaifu ambao tupo nao. Mwalimu amesema hapa hakuna serious injury mpaka wakati huu ndani ya kikosi. Tunaweza kucopy na kupaste kile kikosi cha juzi, maana hata mabadiliko yaliyofanyika hayakuwa mengi sana na ilifanyika kwenye safu ya ushambuliaji. Alikuwa Iddi Nado na nafikiri na Abdul Suleiman Sopu. Alafu akaingia wale defenders, japokuwa bado tukawa tuna mentality ya kushambulia. Kile kikosi kwa energy walioionyesha, Tunaweza tukaenda nacho tena vile vile.
Kwenye mpira kuna kauli moja inasema "The winning team never changes." Timu ambayo imeshinda huwa haibadiliki.
Haibadiliki.
Ndicho ambacho tunatakiwa tuishi nacho kwa hivi sasa, kwa sababu Stars iliyopita ilikuwa na madhaifu makubwa. Inawezekana tu kwenye yale madhaifu ya kikawaida ya kimpira, hayo ndio ambayo tuliyashuhudia, lakini zile individual mistakes za mchezaji ku underperform, hapana. Ndio maana tukiangalia ratings za wachezaji wote wa Stars ilikuwa ni yani hata Kapombe mwenyewe baada ya dakika ya 90 rating yake kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ilikuwa ni 7.2 mpaka 7.5.
Hofu ilikuwa ni kwa Kapombe tu kwa dakika za mwanzo zile.
Kwa unakuja kuona alikuwa na rating nzuri sana, na hiyo ni 7.2 ama 7.5 chini ya 10. Ilikuwa ni fantastic performance kwa wachezaji wote. Kwa hiyo kwa kikosi cha kesho dhidi ya Mauritania sidhani kama kunapaswa kuwa kuna mabadiliko, kwa sababu pia hata tukija kuangalia namna ambavyo tunatakiwa kucheza ili at least kuwa kwenye leverage, tunahitaji wachezaji aina ya wale waliocheza. Tunahitaji package complete, ile napenda kuita complete package ya midfield. Complete package ya midfield inakuwa ina mkabaji ambaye ni Yusuf Kagoma, inakuwa ina mpiga pasi ambaye ni Faisal Salum, inakuwa ina dribblers ama runners, dribblers na runners. Dribblers na runners hao ni Clement Abdul Suleiman Sopu pamoja na Idi Suleiman Nado, halafu inakuwa ina spearman, mchezaji wa akiba ambaye ni Mudathir Yahya Abbas.
Na Nado ambaye alikuwa ni Mudathir Yahya.
Kwa hiyo ukishakuwa na hii package ya midfield kwenye timu yako, Mungu akupe nini kingine? Umeshakamilisha kila kitu. Unachotakiwa kufanya tu ni kwa unite, waende uwanjani wakacheze vizuri kwa instructions za mchezo husika, kwa sababu nimekutajia hapa madhaifu ya Mauritania. Mauritania hawana kasi. Ukiangalia nje ni winga gani ambaye tunaye ana kasi? Hatuna. Wingers ambazo walianza the previous game ndio hao wanatakiwa kurudi tena. Kwenye eneo la mwisho labda yawezekana tuanza na striker asilia, lakini kwenda na 4-3-3 yenye false number 9 inatutengenezea faida kubwa sana ya kuwa na wachezaji ambao wanakuwa versatile. Wote watatu ule mstari wa juu, wote wanakuwa versatile. Hapa unaondoa kabisa uwezekano wa Mauritania kukufanyia man to man marking. Kwa hiyo wanatakiwa wabaki waendelee kukaba maeneo. Unakaba maeneo dhidi ya wachezaji kama Clement Mzize ambaye mpira ukienda kulia na kushinda kasi, mpira ukija katikati na kushinda kasi, mpira ukienda kwenye mapana ya uwanja na kushinda kasi, I mean upande wa kushoto. The same to Idi Suleiman Nado, the same to Abdul Suleiman Sopu. Kwa hiyo tayari Mauritania kuna muda hata wao sasa hivi watakuwa wanaanza ni namna gani kuikabili kasi ya wachezaji wa Stars, sasa wale wa eneo lile la juu pale. Meaning katika kitu ambacho tunaweza tukakiona, kuna muda hata kama Mauritania anatafuta goli, block yake inaweza kawa sana sana mid block ama low block, ili kujaribu kupunguza distance ya mlinda mlango wao pamoja na mabeki wao wakati. Kumbuka Burkina Faso walianza kwenye mid block, kuna muda wakawa wana switch between low block na mid block, lakini mara zote walichokuwa wanakifanya hicho kitu wakawa wanajikuta bado tunawaadhibu, kwamba the moment watasema okay tunarudi tukae kwenye low block, wanakutana na zile ballistic bomb, tunaziita zile mashuti yale ya Faisal Salum, anatandika kutoka nje ya box.
Na shuti, okay.
Kwa hiyo anajikuta kumbe tukikaa kwenye low block hawa watu wanaweza kapiga.
Kitu ambacho hata Sopu pia anaweza, Mzize naye.
Yes, wakajikuta sasa wakija kwenye mid block tunakimbia kwenye zile half space ambazo wanaziacha, either ni kwenye mapana ya uwanja between central defender and fullback, ama kwenye mgongo wa mabeki, ile distance ya kutoka kwa beki wa mwisho mpaka kwa goalkeeper, wakawa wanajikuta tunakimbia mule. Kwa hiyo hawana tofauti sana na Burkina Faso.